Yes, mambo ni mazuri kabisa. I hope uko poa mtazamaji wa PMTV2. Ni furaha yangu kukutana tena na wewe kupiga story mbili tatu kwa udhamini mkubwa wa PMBet, wadau namba moja kwa kasino nchini Tanzania, ambako kwenye kasino kule bwana unaambiwa kuanzia jero, tuseme shilingi 500 tu na kuendelea, una uwezo wa kuspin ukacheza magemu yako pale, lakini ukacheza michezo yako pale kama kina Seven Fruits, kwenye Aviator ukapaisha kindege and some stuffs, ukapata pesa ya kumalizia, yani mshahara unauweka pembeni, alafu unaendelea na mambo mengine. Lakini pia so hicho tu, unaweza hata kuingia kwenye draw ya kushinda gari aina ya Nissan X-Trail mpya kabisa ambayo inaweza ikakufanya ukapiga misele mjini huku unaendelea kupata habari za kiburudani. Sasa twende mpaka jijini Marekani ambapo Jumatatu ya wiki hii iliyoanza, yani namaanisha Jumatatu ya wiki hii hapa, kwamba msanii Beyonce alianza rasmi ziara yake ya Cowboy Carter, ambapo kwenye vitu vingi alivyovifanya pale Los Angeles siku ile ni alitumbuiza karibia masaa 3, lakini nyimbo 35. Lakini hapo kikubwa cha kunogesha zaidi ni pale alipoamua kupandisha familia yake jukwaani, ambapo tunamfahamu kama kawaida uwaga anakuaga na binti yake Blue Ivy, ambaye Ivy anapenda sana sana kutembea na mama yake, anapenda kufanya show, yani ni kitu ambacho kimekuwa kama ni career yake. Sasa Beyonce aliamua kumpandisha binti yake mwingine mwenye umri wa miaka 7, huyu anaitwa Rumi Carter. Rumi Carter bwana alionekana kuwa excited sana alivyopandishwa na mama yake, lakini mashabiki pia walimshangilia sana sana sana. Ukiangalia sura zao wamefanana sana na baba yao wale watoto. Jay-Z amechukua sura, tuseme watoto wa Jay-Z wote wamechukua sura ya baba yao. Kitu kikubwa ndo hicho ambacho kwamba Beyonce aliamua kutambulisha familia yake mpya, yani alimtoa Rumi Carter kwenye hadhara ya watu kwa mashabiki zake. Tuseme kwamba hii inakuja baada ya Kanye West kuingia kwenye mgogoro pamoja na Jay-Z, baada ya Kanye West kutweet katika mtandao wa X kwamba Jay-Z waga sio anachuki naye na nini na anaficha familia yake kwa sababu watoto wake kidogo ana shida na matatizo ya akili, wengine kwamba ni walemavu ni some stuffs, na Jay-Z alionekana kukasirika hasa na baadaye akaamua kumshtaki Kanye. Kanye alijitahidi kuomba msamaha, lakini tunaweza kuona kwamba huenda Jay-Z anaanza kutumia ziara ya mke wake ili kusafisha na kumprove wrong kwamba oya bro, umekosea bwana, mi familia yangu iko fit, wako sawa na wote wanapenda vitu vizuri. Na yule mtoto anaonekana kwamba ni familia ya kistaa zaidi, japokuwa mama ni kwanza. Kama pale alikuwa anawashangilia sana mashabiki, anawapungia mikono, lakini hapo hapo akamgeukia mama yake akawa anamkumbatia kwamba mama, asante kwa hili, asante kwa kunitambulisha kwa watu endekani, kitu ambacho alikuwa anakisubiria sana. Kwa udhamini wa PMBet, mimi jina langu ni Teddy Allen na hii ni PMTV2 updates za kiburudani. Nyuma ya kamera niko na director Didi, mpaka wakati mwingine.